Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Wamekutana tena.
Hao ni marafiki bwana.
Marafiki.
Wasili ni washikaji wa karibu wewe.
Anampenda. Tanasha mbona sija kumuona anakuja yeye kujibu kwa Juma Lokole hata au kumuongelea Juma Lokole nini?
Kwani Zari ushaga muona amekuja kucomment kwa Juma Lokole?
Zari yenyewe inajulikana hawapatani. So anamuita Asgari sijui ni vitu maana yake hawapatani wale. Yaani tukasema wale sidhani kama wanapatana.
Tanasha kipindi anakuja Tanzania Juma Lokole alisema amejificha bwana.
Kuonekana kabisa, yani hatukuwahi kumuona, yani si hata siku moja yeye yupo karibu nao nini. Unaona ni kwa sababu aibu ndugu yangu, unajua sometimes ni aibu. Inakushuka kabisa kwamba ulikuwa unamtania kaja, ulikuwa unasema kwamba umtaki si nini kaja kwa bosi wako. Alafu na ukajipeleka pale, lazima kidogo uwe na aibu no. No, sasa hapo itakuwaje? Ndio maana Zari kipindi anasema kwamba alipofika Wasafi, Juma Lokole ali panic hivi, yani akawa na aibu, yani akawa anakuja tu anamkumbatia lakini ana aibu. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo vitu kama hivyo. Juma Lokole anajikutaga anaongea vitu vingi afu anajisahau kwamba inaweza katokea siku moja mimi huyu hapa kwa bosi wangu. Lakini anasahau hayo mambo hayo.
Okay.
Kwa hiyo akija wakina Tanasha ndio maana sasa hivi walipokuja alijiweka mbali, aibu.
Sasa amemposti hapa Tanasha bwana katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing. Alafu akaja akasema Mama NJ kama mzungu jamani huyu mdada.
Especially kachanganya ni mzungu yani sio kama. Huyo ni mzungu huyo. Unajua kachanganya mtoto wa watu, mtoto kaishi nje, kachanganya Kenya na nje Ulaya huko.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Mama NJ hanaga mambo ya kujiedit. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu akaja akasema mwanamke mwenye ako na mwili kama panga baridi iliyolala nje. Bora tu avage nguo kuliko kuanika hivyo mwili wake ni mbaya sana.
Kama panga baridi lililolala nje.
Mwanamke ako na mwili kama panga baridi iliyolala nje. Eti bora tu avage nguo kuliko kuanika hivyo mwili wake ni mbaya sana hiyo.
Sio kuanika hivyo. Jamani.
Kwa sasa kwamba acha wivu wewe, ndio maana haujiamini, unaweka sura ya jirani. Wamejaribu kumkiki.
Mtafuta sura yake.
Sasa wakakuta ameweka mzungu.
Kwa maana yake sio yeye sasa.
Sio yeye manake.
Kwa sababu mzungu huenda hana tabia ya kuchamba. Unakuta ni mzungu kweli, ni yeye mwenyewe alafu anaamua tu kuchamba watu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Wakati Diamond ana date na Tanasha nilikuwa sijafika mjini jamani. Naomba rudiane, kwamba naomba
Mahusiano yarudiwe.
mahusiano haya yarudiwe.
MC Mboneka.
Huyu ni MC Mboneka huyo. Anasema naomba mahusiano haya yarudiwe kabla sijarudi Mbeya.
Sababu mahusiano yarudiwe jamani. Yeye hakuwepo kipindi hicho.
Lakini ni account fake, sio yake.
Okay.
Sasa kwamba hivi Mungu wakati anatuumba binadamu aliwaza nini kwanza? Nimeangalia hiyo shape ya Tanasha huko pembeni kulivyo bonyea bonyea. Anasema kwamba then nikamwaza Sengo Matrida. Wasijana maana gani?
Sijaelewa Sengo Madrid.
Sengo Matrida huyo ni nani? Anasema kwamba kwani kuwa mzungu ndo nini? Anasema inabidi tujipende na weusi wetu bwana kwanza.
You appreciate. Sio na
So hapa amekuja kumkosoa kwamba kwani kuwa mzungu ndo nini?
ndo nini? Sio kila kitu anachokifanya mweusi anasema kama mzungu. Kumbe tabia tu na weusi wanaweza tukaji appreciate wenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo sasa pia huyo Mkenya wetu ameanza kukaa uchi, sio?
Sio kama hapo labda alikuwa location au hapo ukiangalia hapo yuko menzi ya beach.
Mazingira
Nani kwa anasema AY kwa kwamba inawezekanaje wanafungia kwamba video tuko sehemu labda swimming pool alafu tuonekane tumevaa suti. Swimming pool lazima tuonekane tunavaa nguo zinazoendana na mazingira.
pale.
Kwa hiyo mnapofungia video kweni makini sana.
Huyu hapa anasema kwamba unataka avae dela bichi. Akasema hapana, ila kwani akipiga picha za uchi ukiwa bichi kwani anasema kwamba hapana, ila kwani ukipiga picha za uchi ukiwa bichi kunakuwa na maana gani za kuziposti?
Kwa maana yake zibaki kwenye simu yako tu.
Zibaki kwenye simu yako.
Utakuwa unaziangalia wewe mwenyewe.
Kwani ukipiga picha kwenye bichi za uchi kuna maana gani ya kuposti? Huyu anasema kwamba angeenda na leso na koti kabisa.
Okay.
Anasema ndio ajistili. Yeye na Gigy Money hawana tofauti sasa kwa huu muonekano wake.
Kwa sababu kwamba Tanasha ni msanii na ako kazini kushuti video zake, so naomba umwache. Kwa sababu kwamba wangapi wamepiga picha za bichi wakiwa na bikini na ni watu na influential. Usimtafute maneno Tanasha bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba maybe alikuwa bichi ndio maana anaonekana hivyo. Kwa sababu kwamba Gigi pia si ni msanii au wewe ukiulizwa tofauti yako kwamba tofauti yako ni gani? Waweza semaje? Sijui ana maana gani tofauti yako ni okay, ni gani waweza semaje?
Tofauti yako ni ipi?
Sasa kwamba naona hivyo ila asingeposti bwana Instagram kwa sababu naona hapa sasa na mtu amejianika.
Muandama Tanasha kwa muonekano huo.
Huyu anasema kwamba uwi kanajikuta kazungu haka katoto kumbe kalala hoi tu huku Kenya.
Ile watu jamani, mbona watu wachokozi? Kwani yeye kuna sehemu kajisifu kwamba mimi ni mzungu?
Hapana.
Hapana. Yeye kaposti picha zake yuko beach nini vitu kama hivyo, lakini mtu akwambia anajikuta kalala hoi hapa huku Kenya.
Huyu anasema kwamba yani kiuno kijulikane kiko wapi jamani?
Cha Tanasha.
Tanasha Donna Oketch.
Jamani, hata kino cha nini sasa mke huyo mrembo wa watu.
Huyu anasema kwamba kwani ngozi yake iko mbele? Kwamba kwani ngozi yake iko na ubele au ndo upele?
Pele.
Ama naona zangu vibaya. Kwa sababu kwamba wanaume wanavumilia vingi jamani, siri yao tu. Kwani Tanasha ameonekanaje?
Sasa jamani.
Si aonekana vizuri.
Sasa ndipo nashindwa kuelewa mimi yani.
Kwamba labda hivi shape yake kidogo imekuwa na bonde bonde.
Au kuonekana hivyo. Au kwa muonekano ule tunavumilia kwa maumivu au kwa hiyo picha tu wanaumia wanaume.
Huenda. Huyu anasema kwamba kwa hiyo Bisandra na Uncle Shamte tayari ndo eti washaona mapaji ya Tanasha Donna Oketch. Uzungu huu jamani, Mungu atunusuru tu. Lo, mtihani kweli kweli.
Kwa mtu anaanza kufikiria mama mkwe wangu, baba mkwe ataiona hii picha. Maisha wa mastaa hao bana. Si Afrika sisi bana. Maisha mastaa. Kama ukianza kuwaza Uncle Shamte ataniona, si ni nini ataniona, achana.
Na ukisema hivyo Diamond anavyoimbaga vile sijui nama sijui nikufanya fanyeje sijui nini nini nini.
Mara lungu mara nini na nyimbo zao si mara komledi kipepepe.
Kwa hiyo ukiwaza hayo unaweza usifanye kazi.
Hata kazi hata muziki unaacha. Sasa hapa si sasa Uncle Shamte sasa atasikiliza, mama sasa atasikiliza. Lakini hizi biashara
Hapa anasema kwamba shape yake ya kona kona jamani, ila nguo huficha vingi sana. Kwa sasa kwamba sasa mbona picha zake zote huwa hageuki? Alafu Diamond ana machale sana. Hapa alikuwa anataka kuona kwamba hapa Diamond alikuwa anataka kuoa mdangaji, ndio maana alishtuka zake mapema.
jamani. Ngoja ukawafungulia hata kesi hapo ukawashtaki.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje Italiano au Luo girl?
Italian.
Italiano au Luo girl.
Italian.
Sasa kwamba wakati Diamond anadate na Tanasha nilikuwa sijafika, hiyo nimerudia. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.